الله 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 أبو النبي سرى في القلب فازدهر، أنار لي دربي ونور البصر.
سرى سرى فازدهرا دربي الله.
الله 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 الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'ul alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji wa Africa TV, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tunaingia katika sehemu yetu nyingine au tunaendelea na darasa letu la Araheeq Al-Makhtum. Tunayasoma maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa muhtasari, na kama alivyoeleza shekhe mwenyewe mbinu walizozitumia kudhoofisha da'wa. Sasa tunaingia katika al-ittihadat, ukandamizaji waliofanya Makureishi. Baada ya kuona kwamba kule hawajafanikiwa, wakaamua kutumia nguvu nyingine tena ya ziada. Sasa hapo ilikuwa ni kupiga, kutesa, kudhalilisha. Walitumia njia nyingi sana, wengine kuwapotezea maisha, kuwasababishia majeraha, wengine kuwachukulia pesa zao. Yaani hayo yote yalitokea wakati huo, katika hasa mwishoni mwa mwaka huu wa mwanzoni mwa mwaka wa tano wa kupewa utume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuona kwamba mbinu walizozitumia hazikuzaa matunda, wamefanya kile walichokifanya: tuhuma, sifa mbaya, udhalilishaji, kunyanyapaa, kuchekwa, kuzomewa, haikusaidia. Walikuwa wanaona Uislamu unazidi kwenda mbele na watu wanazidi kuingia katika Uislamu, watu mashuhuri wanazidi kuingia katika Uislamu, wakaona hili itakuwa ni tatizo. Sasa ukiangalia katika watu ambao waliokuwa wanaendesha kampeni hizo, tutakuwa tunawataja majina hapa kama alivyowataja yeye mwenyewe Sheikh Safiur Rahman. Anasema kana Abu Jahl idha sami'a birajulin qad aslama. Abu Jahl akisikia kwamba mtu amesilimu, alikuwa anamfuata, anamdhalilisha, wa auadahu biiblaghi alkhasarati alfadihat fil mal wal jah. Ambia wewe umesilimu, wewe utaniona, nitakuonyesha hapa Maka, utanijua mimi ni nani. Anakwenda. Abu Jahl alikuwa anawafuata, sababu Abu Jahl naye alikuwa anakaa pale pale Shi'b Abi Talib, pale pale ambapo alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anakaa pale pale. Lakini bahati nzuri inasemekana, wallahu a'lam, in sahhat hadha, in sahha al-khabar, kwamba kama ukisimama nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile nyumba unaiweka mgongoni kwako, halafu mbele ya kifua chako kama mita 100 hivi kuna sehemu ambayo kumejengwa hamamati, kumejengwa vyoo, ndipo pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kutoka pale pale kwenda pale kwa Abu Jahal, ndipo Mtume nyumbani kwao alipozaliwa. Sasa Mtume amezaliwa sehemu moja inaitwa Shi'b Abi Talib. Sasa kutoka pale nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam wanatembea kama mita 100, ndio nyumbani kwa Abu Jahal, pahala ambapo leo pamejengwa vyoo, na ndio zawadi ya Abu Jahal. Kwa hiyo Abu Jahal alikuwa anamfuata, anaambia wewe umesilimu, utaniona. Kwa hiyo alikuwa yeye anafanya chochote anachokiweza. Anasema wa in kana dhaifa, kama alikuwa ni dhaifu, darabahu wa aghra bihi, alikuwa anampiga na anamdanganya na vitu fulani. Wewe unaingia katika Uislamu nini? Kwanza anamdanganya, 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 Akiona hadanganyiki, hababaiki, anampiga ama anamtafuta watu wa kuja kumpiga. Huyu ni Abu Jahal ambaye yeye aliwatesa Waislamu. Na leo kuna maeneo mbalimbali duniani wanafuatwa Waislamu, wanakamatwa Waislamu, wanadhalilishwa Waislamu. Tunasoma katika magazeti, tunasoma katika vyombo vya habari ambavyo si vya Waislamu kabisa kwamba mtoto wa kike anazuiwa kuingia kwenye ndege kisa amevaa hijab. Wakati huo huo kuna mwanamke amevaa kaptula ama amevaa costume, anaruhusiwa kuingia kama abiria wa kwenye ndege na anapita katika vizuizi vyote, lakini mwanamke amevaa hijab, kitu ambacho huu ni udhalilishaji. Lakini bado vile vile katika baadhi ya maeneo, siku nyingine unamkuta mwanamke, kwa mfano anataka kufungua account kwenye benki fulani, anaambiwa, ama anataka kuchukua passport, anaambiwa kwamba piga picha, lakini masikio yabakie wazi. Ama anataka kufungua account, anaambiwa piga picha na hijabu yako, lakini masikio yabakie wazi. Mimi ninataka kuwaambia wanawake wote Waislamu mnaonisikia kupitia kituo cha Africa TV kwa lugha ya Kiswahili, ukienda kuchukua passport ambayo ni haki yako kikatiba, usiwe tayari kuyaacha masikio wazi. Bora ukose pasipoti, lakini umridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu serikali zote hazina dini, lakini wewe unaoitaka pasipoti una dini, na dini yako ni kuyastiri masikio, kwani pasipoti bila masikio kuonekana haiwezi ikaitwa pasipoti na haiwezi ikawa international passport. Hapana, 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 hilo halikubaliki. Lazima ustiri masikio yako, kwa sababu ni katika sehemu ambazo mwanamke wa Kiislamu anayejua dini yake, masikio kubakia wazi unahesabika upo uchi. Kwa hiyo funika masikio yako, na hata kama ni kufungua account, mwambie yule mtu ambaye wa benki, mimi ni mteja, nimekuja hapa kwa sababu ya huduma zako, huhitaji, nitakwenda kwenye benki nyingine ambayo nitapata huduma. Kwa hiyo wanawake wa Kiislamu popote mnaponisikia, hilo halikubaliki. Nazungumza wazi wazi na ninaomba Allah awe shahidi. Usikubali, nasema usikubali kuacha masikio wazi kwa kisingizio ati mitambo ama sijui mambo ya passport, ile mitambo sijui haiwezi ikashika vizuri. Huo ni uongo, na Ibilisi ni shahidi kwamba hawa wanasema uongo. Ibilisi mwenyewe aliyewatuma anajua kabisa kwamba hawa wanasema uongo. Kwa hiyo masikio wanawake wa Kiislamu sawa sawa ni pasipoti wakati wa haji au ni pasipoti wakati gani, funika masikio yako, uvae hijabu yako vizuri, na pasipoti utapata. Na hakuna anayetakiwa kuzuia pasipoti ya mtu kikatiba kama kuna sababu ya kisheria inamruhusu mtu aweze kupata pasipoti yake. Hili ni jambo ambalo lazima mtu akubali. Kwa hiyo ni kwamba kudanganywa ama kushawishiwa kwa jambo lolote, hili hatulikubali katika Uislamu. Katika moja ya mambo ambayo watu walioadhibiwa, tunaanza kumtaja mmoja mmoja. Wakana ammu Uthman ibn Affan yalufuhu fi hasirin min waraqin nakhil thumma yudakhinuhu min tahtihi. Ami yake, baba yake mkubwa huyu Uthman ibn Affan, baada ya kumsikia Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu naye anasilim, anataka kuingia katika Uislamu, alikuwa anamkunja katika jamvi, jamvi ambalo mkeka umetengenezwa kutokana na majani ya mitende. Anamkunja kunja, anamzingirisha. Akishamzingirisha ile sehemu ambako kumetokea pua, anawasha moto. Akishawasha moto, unatoa mvuke, ule mvuke unampitia kwenye pua apate kukohoa. Hii yote ni nini? Apate kuacha kuifuata la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu akabakia katika msimamo wake ule ule mpaka akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Hatimaye akawa amechoka naye. Ummu Mus'ab ibn Umair al-Abdari radhiyallahu anhu, mama yake Mus'ab, lamma alimat Ummu Mus'ab biislamihi mana'atuhu at-ta'ama wash-sharaba. Mama yake Mus'ab alipojua kwamba Mus'ab naye amesilimu, akamwambia chakula hapa nyumbani hupati na kunywa hapa hutokunywa. Mji wenyewe wa Maka maskini hauna mito tangu wakati huo mpaka leo, na hakuna pahala ambapo unaweza ukaomba maji. Akamwambia chakula hapa hupati na maji hunywi. Mus'ab akawa anateseka na njaa, anateseka na kiu.
Kwa sababu tu ameamua kusilimu. Wa akhrajatuhu min baiti, akamfukuza nyumbani kwake, akamwambia toka hapa nyumbani kwangu. Wa kana min an'ami nnas aisha. Mus'ab katika watoto vijana wa kiume ambao walikuwa wanaishi maisha mazuri, wanakula watakavyo kwa wakati wa utakao. Mus'ab bin Umair alikuwa na maisha mazuri sana. Mus'ab bin Umair kwa sababu ya ugumu wa maisha uliompata akapatwa tabu sana. Sheikh Mubarak Fudi anasema fatakhashafa jilduhu takhashufa alhaya, kama ilivyo katika Usdul Ghaba, kwamba mwili wake Mus'ab baada ya kuwa na muda mrefu ukanyimwa chakula na amenyimwa maji ya kuoga na ya kunywa, mwili wake ukawa umebadilika, ngozi yake ikawa kama vile ngozi ya nyoka, ikawa kama vile ina mabaka mabaka. Subhanallah. Na ufahamu kabisa kwamba pale ni jangwani, kuna wakati kunakuwa na baridi kali sana, kuna wakati kunakuwa kuna joto kali sana. Hebu fikiria mtu ana siku mbili, siku tatu, ana miezi miezi hajaoga na amenyimwa chakula, lakini Mus'ab ibn Umair alibakia katika msimamo wa la ilaha illallah. Katika moja ya vijana ambao walikuwa wanatumia perfume ambayo hakuna kijana aliyekuwa anatumia perfume nzuri ya mafuta mazuri Maka nzima kama Mus'ab ibn Umair. Lakini baada ya kujulikana ameslim, mama yake akamwambia hapa ndani utatoka, chakula hupati. Akawazuia wale watumishi wote, msimpe chakula, msimpe maji, atakayempa maji, atakayempa chakula namfukuza kazi. Akawa ameweka msimamo huo, lakini Mus'ab ibn Umair akawa amebakia pale pale na msimamo huo. Je, mimi na wewe tunaweza? Tunayaweza haya? Hawa ni watu ambao walioadhibiwa kwa ajili ya Allah, walioteswa kwa ajili ya Allah kwa sababu ya Uislamu. Hawakuteswa kwa sababu ya mpira, hawakuteswa kwa sababu ya chama cha siasa, hawakuteswa kwa sababu ya biashara zao, hawakuteswa kwa sababu ya uraia wao, wameteswa kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sisi na hawa tunafikia wapi? Tutawapata wapi? Tutawapata wapi? Sasa Muislam, unapokuwa unasikia watu hawa masahaba wanapotajwa, ndipo unaposema radhiyallahu anhu. Lazima hawa watu tuwapende, wameadhibiwa kwa ajili ya Allah. Wakina Suhaib ar-Rumi, Suhaib ibn Sinan ar-Rumi radhiyallahu anhu. Abu Yahya anahama kutoka Makka kwenda Madina, anaingia Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rabiha Abu Yahya, rabiha Abu Yahya, rabiha Abu Yahya. Hawa watu walikubali kuadhibiwa, walipoteza muda wao, wakaacha starehe zao, wakaacha vyakula vyao kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Mpaka leo mimi na wewe tunaswali, tunafunga, tunafanya mambo yetu, tunavaa kanzu zetu hivi vizuri, tunapendeza. Mtu anajiona kwamba yeye ni bora sana, mwingine anakuwa na kilemba kikubwa. Lakini leo hawa masahaba walipoteza umri wao, maisha yao, wameteswa hawa wanawake kwa wanaume wameteswa. Unapomsikia sahaba anapotajwa, sema radhiyallahu anhu. Lazima hawa watu tuwapende, tuwaenzi. Ni watu muhimu sana, watu muhimu, watu wa kutakiwa kuheshimiwa, kupendwa. Ukimsikia mtu anamtaja sahaba vibaya, ukimsikia mtu anamsema sahaba vibaya, huyu mtu umuepuke kama ugonjwa wa ukoma. Ukimsikia mtu anamtaja sahaba wa mtume vibaya, anamtukana sahaba wa mtume vibaya, huyu mtu muepuke kama ugonjwa wa ukoma. Hafai mtu huyu fi dunya wal akhirah. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
Allah Allah